Kupitia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru. Niwashukuruni sana na niwakaribishe sana katika siku hiyo ya tarehe 23 asubuhi, kila mmoja asikose na usikose mkesha wa Mwenge wa Uhuru utakoanza pale saa 1 na kuendelea mpaka asubuhi katika viwanja vya Mkunguni. Tutakwenda kijiji cha Jimbo, wale vijana ambao wamepewa crusher kwa mkopo wa halmashauri, sasa hivi wanafanya vizuri, wanatengeneza kokoto zenye viwango vizuri ambavyo vitakuwa ni mkombozi kwa miradi yetu ya ujenzi ambayo inaendelea, lakini pia na kwa wananchi, lakini pia wametoa ajira kwa wenzao. Baada ya hapo tutapita shule ya sekondari Baleni ambapo tutakuwa na miradi ya ujumbe za kudumu za Mwenge ikiwa ni pamoja na lishe, mapambano dhidi ya rushwa, lakini mapambano dhidi ya dawa za kulevya, ambapo tutaona jitihada za serikali lakini pia za halmashauri katika kupambana na rushwa pamoja na dawa za kulevya, lakini pia na swala zima la lishe kwa wananchi. Baada ya hapo tutakuja katika mradi wetu mzuri sana ambao ni mradi wa barabara ya lami ambayo ni Kichangachui Hatchery. Imefikia asilimia kubwa. Kwa hiyo pale Mwenge utakwenda kutembelea na kuona maendeleo makubwa ambayo yamefikia kutoka tulipoianza mwaka jana na hadi sasa hivi ambapo inakaribia kumalizika na Mwenge utakwenda kutembelea. Lakini pia tuna mradi mwingine wa mapambano ni mradi mzuri wa mazingira. Kauli mbiu ya Mwenge ni utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji. Nasi tumejumuika pamoja na serikali katika kuhakikisha mazingira yetu ya bahari yanakuwa salama, lakini pia yanakuwa masafi. Na tuna wadau mbalimbali, wapo WaterNet ambao tunashirikiana nao, wapo hifadhi ya bahari Hibama, lakini pia halmashauri watakuwa na maonyesho yao pale mazuri ambayo yataonekana ni kazi gani wanazozifanya. Baada ya hapo tutarudi sasa kwenye uwanja wa Mkesha ambapo tunawasihi wananchi wajitokeze kwa wingi. Kutakuwa na zoezi la upimaji wa afya zetu, malaria pamoja na ukimwi, lakini pia tutakuwa na chanjo kuhusiana na COVID uviko 19 kwa wale wote ambao bado hawakubahatika kupata chanjo hizo, tunawakaribisha. Lakini pia uchangiaji wa damu ambao kimsingi tunaweza tukaokoa maisha ya wagonjwa wetu, ya ndugu zetu ambao wana uhitaji huo. Na baada ya hapo kimsingi tutakuwa na mkesha mzuri sana, burudani ziko za kutosha. Tumejipanga kwa kila aina ya burudani, wananchi wasikose katika mkesha ule. Tunawakaribisha sana wananchi wote kutoka vijiji vyote vya wilaya ya Mafia, lakini na vitongoji vyote vya wilaya vya mji wa Kilindoni, maeneo yote tunawakaribisha. Usalama ni wa kutosha, tumejipanga vizuri, vyombo vya ulinzi na usalama vimeshajiridhisha kwamba hali ni shwari. Kwa wananchi wasiogope kuja katika mkesha ule, hali ni shwari na tunawakaribisha sana. Baada ya hapo tunategemea mpaka asubuhi, ndipo zoezi lingine la kwenda kukabidhi Mwenge wa Uhuru kwa urudisha kwa mkuu wa mkoa wa Pwani, kwa sababu ndo anahitimisha zoezi hilo tarehe 24 pale Dar es Salaam, ambapo tutawakabidhi mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ndugu wananchi wa Mafia, rai yetu tujitokeze kwa wingi katika miradi, njia yote Mwenge utakaopita kuanzia barabara za airport kuelekea mpaka Baleni, kuelekea mpaka Kirongwe pale ambapo tuna mradi mzuri sana wa utengenezaji wa samani zetu za ofisi katika shule zetu mbili za Kidawendui na Mrambani. Kupitia michango yenu, michango yote ambayo imechangwa na wananchi na wadau mbalimbali imeelekezwa katika mradi huo. Wananchi wajitokeze kuona fedha yao imetumika kwa kiasi gani. Ni mradi ambao kwa kweli umefaidisha sana watoto wetu katika shule zetu hizi mbili. Ni vizuri pia tukauona watu wa Kirongo wajitokeze kabisa pale sokoni. Mradi utazinduliwa pale pale. Kwa tunawakaribisha sana ndugu wananchi katika mbio zetu za Mwenge wa Uhuru. Viongozi wetu wanawasihi sana tuweze kushirikiana katika mapokezi haya makubwa ya kitaifa ambayo ni ujio wa mbio za Mwenge wa Uhuru ambao ni itifaki ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kimsingi ni miradi michache sana ambayo tunaionyesha, lakini serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetuletea fedha nyingi sana ambazo zinaendesha miradi mbalimbali ya afya, miradi ya elimu, lakini miradi ya kijamii mbali jamii.
Katika miradi hii ni michache ambayo sasa tutakwenda kupita. Mwenge wa Uhuru utaenda kukagua na kuona ni nini ambacho serikali imeweza kufanya kwa wananchi wa Mafia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ndugu wananchi katika maeneo yote, vijana wote, wazee, rika zote, wanafunzi, tupite tuweze kuangalia mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu zinaenda kufanya tukio gani, lakini pia tuhakikishe kwamba mazingira yetu ni masafi. Lakini pia kote katika mji wa Kilindoni tujumuike, lakini na miji na vitongoji vingine na vijiji vingine, wananchi tunawasihi wajitokeze barabarani kuulaki Mwenge wa Uhuru tuweze kuutendea haki, lakini kutoa shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa maana ameendelea kuipenda Mafia. Lakini pia tushukuru na uongozi wetu wa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu ambaye ni mbunge wa jimbo la Mafia, Mheshimiwa Omar Kipanga, amepambana kuangalia Mafia inasimama, lakini Mafia inakuwa, ili tuweze sasa kushikamana pamoja na kuionyesha Tanzania kwamba Mafia ni inapiga hatua kubwa kupitia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru. Niwashukuruni sana na niwakaribishe sana katika siku hiyo ya tarehe 23 asubuhi, kila mmoja asikose na usikose mkesha wa Mwenge wa Uhuru utakoanza pale saa 1 na kuendelea mpaka asubuhi katika viwanja vya Mkunguni. Niwatakie maandalizi mema, lakini tukutane tarehe 23. Mwenge wa Uhuru oye!